Usipokuwa na leseni ni kosa kisheria. Kwa hiyo unaweza ukaadhibiwa, sawa, ukapigwa faini. Lakini athari nyingine ni kwamba kama mfanyabiashara anafanya biashara kwa kutumia jina ambalo halijasajiliwa, unaweza ukashtakiwa. Lakini pia usiporasimisha huwezi kupata huduma mbalimbali, mfano huduma za kibenki, huwezi kupata tenda, sawa, huwezi kujitambulisha mwenyewe sokoni kwa sababu utakuwa unafanya biashara kwa uoga, sawa. Lakini ukifanya hivyo, kwanza unatimiza wajibu wa kisheria.
Mfanyabiashara anaposajili jina lake analipa ulinzi. Umeona? Kulipa ulinzi ni kwamba atalitumia ndani ya Tanzania bara, ndani ya mipaka yote ya Tanzania, pasipo mtu mwingine yoyote kuja tena kusajiliwa BRELA kwa jina lile lile. Na hata atapogundua kuna mtu mwingine anatumia jina lake, ana haki kisheria kwa sababu yeye amerasimisha. Kwa hiyo vyeti vyake vitamlinda, taarifa zake za usajili zitamlinda kwamba yeye ndo mtumiaji na msajili halali na mmiliki halali wa jina lake na biashara.
Tuna waasa wananchi au kuhamasisha waweze kufanya usajili wa alama zao au nembo zao, maana kuna wananchi wengi wana nembo zao wanazitumia katika maduka, wanatumia pia katika bidhaa tofauti tofauti, lakini hawasajili. Changamoto kubwa ni elimu, na ndio maana tumekuja hapa Sengerema kwa lengo la kuwafikia wananchi na kuweza kuwapa elimu waweze kujua kwamba usiposajili nembo unaweza ukawa unakuza kitu ambacho baadaye ukaja ukazuiwa na ukapata hasara, kwa maana usiweze kuendelea na uzalishaji wa bidhaa zako, au kama ni huduma basi usiendelee kuitoa.
Kwa kuwa mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini sina leseni na sijui elimu ya kuhusu leseni. Kwa hiyo nimekuja nimepata elimu hapo ya kuhusu leseni, nimeona ni hatua nzuri kwangu. Hata ninapopeleka bidhaa yangu mkoa wowote ili isafiri bila shida yoyote. Kwa hiyo kibinafsi nimeelewa na nimechukua jukumu la kuipata leseni. Wilaya yetu ina vijiji vingi sana, wafike popote pale watoe elimu, hususani ni wengi hawajui maana ya leseni, hawajui au kusajili kampuni hawajui. Kwa hiyo mimi ninaomba mkitoa elimu kwa wananchi zaidi ya hapa na vijijini, wataelewa na watajitokeza kwa wingi, watachukua hatua kukata leseni.
Kwa ujio wa BRELA nadhani itaniongezea pia elimu nyingine kuhusu vitu ambavyo labda nilikuwa sivijui zaidi kwa undani, lakini kwa sababu amefika, elimu hiyo nitaipata na uelewa utaongezeka nadhani. Kwa hiyo elimu iendelee kutoka kama hivi BRELA wamekuja, watoe elimu, matangazo yafanyike kwa wingi, nadhani itasaidia.
Ni vizuri BRELA wakaendelea kututembelea kwa sababu watu tuko kwenye uwezo mbalimbali. Sasa sisi ambao wenye uwezo mdogo wanapotufikia kwenye maeneo yetu, basi inakuwa ni faraja zaidi kuliko itakapotokea kwamba wafate Mwanza au wafate Dar es Salaam. Inahitaji nauli, inahitaji muda, inahitaji na mambo mengine ili kuweka vizuri.